Habari ambazo zimetufikia sasa hivi katika We Update ni posti ambayo ameituma mwimbaji wa nyimbo za Injili Joel Lwaga katika ukurasa wake wa Instagram. Ni taarifa ya mshtuko kidogo, akiwa ameandika kwamba nimepata mshtuko mkubwa sana kwa hii taarifa kaka, nimeumia po, nimejiuliza maswali, nimekosa majibu. Ntimi is gone too soon. Da kaka, I can feel your pain. Najua jinsi ulivyompenda mdogo wetu, maana naujua moyo wako kaka, lakini najua liko kusudi la Mungu bado hata katika hali hii ngumu. Jitie nguvu katika jitie nguvu kaka, mtazame Mungu. Pole sana ndugu yangu, na tuko pamoja katika kipindi hiki kigumu. Mama na baba na wengineo na kwenda kuwapa pole msibani. Mungu akusafirishe salama, utanikuta kaka. RIP Ntimi Clement Mwakanyamale. Ni katika ukurasa wa Joel Lwaga akiwa ameandika taarifa hii ya kupatwa kwa msiba kwa mdogo wake wa Paul Clement. Lakini zaidi sana ikabidi nimtafute Joel Lwaga ambaye nilipata kuzungumza naye kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea. Basi unaweza kumsikia namna ambavyo tulikuwa tukiongea katika taarifa ambayo alikuwa ananipatia.
Tulikuwa tunahitaji confirmation ya hii taarifa.
Hayupo, yuko Nairobi.
Aha. Sasa huyu ni mdogo wake wangapi?
Mdogo wake anayemfuatia kwa wako wawili tu wa kiume, yeye na huyo mdogo wake.
Aha, amefariki leo.
Amefariki leo, lakini taarifa bado za uhakika kwamba nini tatizo au kulikuwa na nini zitatolewa muda mrefu tutazipata, sababu bado tunasikilizia familia watu ripoti.
Eh. Aha. Sawa kaka, basi nashukuru. Kama tutakuwa na lolote nafikiri tutaendelea kuwasiliana.
Sawa.
Haya.
Naam, hivyo ndivyo nilivyopata kuwasiliana na mwimbaji wa nyimbo za Injili Joel Lwaga ambaye ameconfirm kuhusiana na kifo ambacho kimetokea cha mdogo wake mwimbaji wa nyimbo za Injili Paul Clement. Na zaidi sana endelea kukaa karibu ili upate update mbalimbali ambazo tutakwenda kujua ni nini ambacho kimesababisha na kupelekea umauti kwa huyo mdogo wake wa Paul Clement. Lakini pia ukiwa ukijua kwamba Paul Clement hayupo nchini Tanzania, yuko Nairobi kwa ajili ya kazi zake za muziki. Kwa hiyo endelea kukaa karibu nasi ili upate kupata taarifa mbalimbali. Zaidi sana usiache kusubscribe kwa taarifa ambazo tutaendelea kukupatia.